Able to be in 300 schools.
Maafisa wa utawala na wale wa usalama katika eneo la Mashariki wamekiri kuwapo kwa ongezeko la visa vya wanafunzi wa kike wa vyuo vikuu wanaohusishwa kwenye biashara ya ulanguzi wa mihadarati kimataifa. Mratibu eneo la Mashariki Henry Rotich anasema kwamba walanguzi wanaingiza mihadarati humu nchini kupitia taifa la Ethiopia. Wanafunzi hao wa kike wanadaiwa na walanguzi wa mihadarati kwa kuwaahidi malipo murwa pamoja pia na msaada mazuri, ama na maisha mazuri, hatua inayoathiri maisha na elimu ya wanafunzi hao.
Kila watu wa Kenya wanane, mtu mmoja anatumia pombe. Na ukicompare hiyo na ile research tulifanya kwa university students, inaonyesha kwa kila wanafunzi wawili mmoja anatumia pombe. Ukiangalia tobacco, kwa ile research ya 2022 ilionekana kwa kila watu 12 mmoja at least is currently using tobacco, na university research tulifanya 2024 ilionyesha kwa kila wanafunzi watano mmoja anatumia tobacco.
Sio bangi peke yake inaingizwa Kenya, cocaine pia inaingia Kenya, na wengi ambao tumeweza kuwashika ama wale ambao polisi wameweza kufanya arrest, wengi wao ni wanafunzi wa university, most of them. And unfortunately most of them are lady students.
Ikiwa kuna drugs ambazo zinaletwa, it's not hard to know who is supplying those drugs when we sit together as the county security plus the county government headed by the governor. We will know these are the people who are trying to spoil, kill our children.
Na tusalie katika suala lilo hilo la mihadarati ambapo kaunti ya Kakamega imepiga jeki.